من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال ربنا تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنه لقد فاز المتقون. وهذه الوصية هي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فخطبتنا اليوم بعون الله الكريم عن نصيحة عامة وخاصة. أيها المؤمنون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia swala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo kabisa ninakuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu iliyojawa mapungufu kunako swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wasia huu ndiyo wasia wa Allah tabaraka wa taala aliyowahusia wale waliokuwa kabla yetu, na pia amewahusia umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa kanuni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kutoa hutuba akiwahusia maswahaba wake, na pia iwe ni ujumbe kwa umma kuna swala hili la kumcha Allah, kwa sababu lengo la mwanadamu kuletwa duniani ni kutahiniwa na Allah tabaraka wa taala, ili aweze kuchambua ni nani kati yenu mwenye kumcha yeye Allah, ili awe ni mwenye kufaulu, na yule ambaye atakayemwasi Allah tabaraka wa taala awe katika waliopata hasara fi dunia wal akhirah. Ama hotuba yetu ya leo insha Allah, kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala, tutazungumzia au nitaelekeza nasaha ambazo nasaha hizi ni amma pia ni khaswa. Nasaha hizi zitakuwa ni za watu wote kwa ujumla, lakini kuna nasaha ambayo ni khaswa kwa madai, walinganizi wa dini ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake anasema: wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Haikuwa kwa waumini ujumla wao kwamba waumini wote kama katika mji wa Mwanga au mkoa wa Kigoma watu wote watoke waende kusoma. Jambo hili Allah tabaraka wa taala amelikanusha kwamba haipaswi kwa waumini kutoka wote katika mji kisha waache mji hauna mtu, kwamba wameenda kujifunza dini, lakini lipatikane kundi miongoni mwa watu hao wa mji husika watoke wakajifunze dini ya Allah tabaraka wa taala, kisha warejee katika miji yao waweze kuwakumbusha, waweze kuwafikishia katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala watu wao, watu wa nyumbani kwao, ili waweze kuchukua hadhari. Haya ni maelezo ya Allah tabaraka wa taala katika umma fulani au watu fulani, kikundi fulani, maeneo fulani, baadhi ya watu wametekeleza aya hii, likatoka kundi likaenda kujifunza, kisha wakarejea katika miji yao. Miongoni mwao katika hawa kuna kundi lilopatikana likajifunza dini iliyokuwa sahihi, mwenendo uliokuwa sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na uongofu wake aliyokuja nao, ambao ametumwa nao na Allah tabaraka wa taala, ametumwa nao kwa Allah tabaraka wa taala. Uongofu ule wakauchukua wakaenda katika miji yao wakawalingania kama vile Uislamu unavyotaka. Lakini miongoni mwao likapatikana kundi jingine, ima hawakutoka, ima walitoka, lakini walivyotoka wakaenda kuchukua ilmu ambayo si ya sawa sawa, ilmu ambayo haina manfaa, ilmu ambayo haina dalili min kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kisha nao wakarejea katika miji yao wakajivisha vazi la ulinganizi, kisha wakawalingania watu ala dhalala, wakawapoteza. Bila shaka katika miji mingi iko hivyo. Sasa kikundi hiki cha pili ambacho chenyewe kimechukua ilmu isiyokuwa ya sawasawa, siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala anasema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin, wao watakuwa ni wenye kubeba madhambi yao siku ya Kiyama, madhambi yao binafsi yao walinganizi wanaowalingania watu katika dhalala, wanaowalingania watu kuwapotosha, wanaowalingania watu bila ya ilmu wala hujja ya kisheria, watabeba madhambi yao wao kwa yale walikuwa wakiyafanya na madhambi ya wale waliowalingania katika upotovu na wao wakatekeleza yale mambo au ule ulinganifu waliolinganiwa nao, wakawa ni wenye kupotea. Kwa hiyo madhambi yao hawa watu watayabeba pasi na madhambi ya wale waliofanya matendo kwa kuwafuata hawa bila kupungukiwa chochote. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema katika suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamia. Kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama nyuso zao zitakuwa zenye hofu, zenye mashaka, hazina furaha. Hawa katika maisha yao ya duniani walifanya matendo mengi mpaka Allah anasifia kwamba mtu anafanya ibada au matendo mpaka inafikia tu anachoka kwa kufanya matendo. Amilatun nasiba, Wanafanya matendo mpaka yanawachosha. Kama ni swala, mtu anaswali kweli kweli, yaani baada tu ya kujitambua mpaka anakufa, hajaacha swala ya jamaa, hajaacha swala ya faradhi hata moja. Saumu hizi za faradhi, saumu za sunna yupo nazo, lakini siku ya Kiyama Allah anasema mtu huyu ambaye amechoka kwa ibada, usiku halali akesha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, tasla naran hamia, huyu mtu siku ya Kiyama huyu anaingia katika moto wa hamia. Pamoja na duniani kafanya ibada kwa kumwabudia Allah mpaka amechoka. Ibada hii ni ibada gani ambayo mtu afanya ibada mpaka anachoka, lakini mafikio yake ni moto? Ndio wale watu ambao wanafanya matendo pasipokuwa na ilmu, wanafanya matendo kuna shiriki ndani yake, wanafanya matendo kuna kadha wa kadha wa kadha, mambo ambayo hayamridhishi Allah tabaraka wa taala. Ima wale waliolingania na wale waliolinganiwa. Watu wa namna hii wamechoka, wamejipinda kwa ajili ya Allah, lakini siku ya Kiyama wanaswagwa waingie motoni, kwamba ni katika watu wa motoni na hawana msamaha kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na yale ambayo wameyatanguliza katika maisha yao ya duniani. Ajihadhari kila mmoja wetu, ima katika maduati, ima katika walinganiwa. Maduati wajihadhari, ilmu wanazoenda kujifunza ziwe zina dalili kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanapoenda kuwalingania watu wasizidishe wala wasipunguze. Pia wajihadhari wale wanaopokea elimu hizo. Athari ya mmoja katika wanachuoni Abu Bakar Ibn Sirin rahmatullahi alayhi asema maneno maarufu yanafahamika, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Elimu hii ambayo naizungumzia hapa, ambayo Allah kasema watu watoke kikundi miongoni mwenu wakajifunze, waje wawahadharishe, waje wawalinganie watu wao ili wapate hadhari. Elimu hii ndiyo dini yenyewe. Ukisikia dini, Uislamu manake ni ilmu, ilmi min kitabillah wa min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ilmu hii ndiyo dini yenyewe. Ibn Sirin rahimahullahu tabaraka wa taala anasema hii elimu hii ndiyo dini. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, nyinyi mnaolinganiwa nyinyi, angalieni ni kwa nani mnayechukua dini yenu. Jitathmini, mjitathmini. Mimi kuna shekhe uwaga namsikiliza, ni nani? Kuna shekhe uwaga napenda mawaidha yake, ananifidisha sana, ananifurahisha, ni nani? Bahati mbaya, hata zama hizi ambazo tuko nazo leo, kuna baadhi ya watu wao ni wanawachuoni kwa madai yao, hali ya kuwa kwanza silsila ya usomaji wao haifahamiki, lakini wale ambao wamesoma wakiwasikia wanajua hapa ni sifuri. Lakini kwa sababu watu wengi katika walinganiwa wanapenda kuchukua sauti ya mtu, wanapenda kuchukua mahala anapotoka mtu, wanapenda kuchukua wadhifa wa mtu, Pasi na kujua kile alichonacho kile ambacho unakichukua ni cha sahihi. Ndipo anapotokea mtu mathalan, Allah tabaraka wa taala miongoni mwa wasf wa mu'minun, wasifu wa waumini, sifa za waumini, Allah asema katika kitabu chake, walladhina la yashhaduna zur. Miongoni mwa sifa za waumini ni wale ambao hawashuhudii azur. Izur ni nini? Wanawachuoni wa Kiislamu wanaoaminiwa kuanzia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wametafsiri vipi neno azur? Hili neno ambalo Allah akasema kwamba waumini hawashuhudii hichi kitu. Wale ambao Qur'ani imeteremka wapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake ambao sisi ndio tuwaiga wale, wanatafsiri maana azur ayadul kuffar au ayadul kafara, ni sikukuu za wasiokuwa Waislamu. Mtu kuwa muumini, miongoni mwa sifa zake, ana sifa nyingi muumini, lakini miongoni mwa sifa zake ni kutoshuhudia, kutokuhudhuria, kutokupongeza sikukuu za wasiokuwa Waislamu. Hasa katika walinganizi ambao tunao, anatokea mtu anajirekodi clip, kisha anaelezea, anatoa fatwa kwamba yeye hata maswahaba wa Mtume kawazidi ilmu. Hiki kitendo cha Muislamu kula chakula cha Krismasi hakuna shida. Hao mashekhe wanaosema hao wana matatizo, hao wanawagawanyisha watu tu. Kwani kuna munasaba gani baina ya chakula na baina ya sikukuu zao? Kwani mtu amevaa msalaba wakati anakula au mtu ameenda kanisani? Kwa hiyo kuleni, hakuna shida yoyote. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman taakhudhuna dinakum. Anatokea mtu wa hivi unamweka hapa, halafu unachukua na aqwalu sahaba ridwanullahi alayhim unaziweka hapa. Hebu mpime yeye mwenyewe kwanza namna anavyoonekana, kima yake katika dini. Ndio anasema Waarabu kama qimatu kullu mri'in ma yuhsin, heshima, hadhi, nafasi ya kila mtu ni kutokana na anavyofanya vizuri. Wewe katika jamii yako ukitaka uheshimiwe ni namna unavyojiweka, muamala wako bainaka wa baina ikhwanik, muamala wako pamoja na familia yako, ndugu zako, jamaa zako, mavazi yako unayovaa, unavoshevu, watu unaotembea nao, ulivyojikurubisha kwa Allah subhana. Heshima yako ni kutokana utakavyofanya vizuri. Ukikoroga heshima inashuka, ukitengeneza heshima inapanda. Sasa muangalie huyo anayesema maneno haya, alikuwepo jana hapo kwa Baba Levo Center hapo, kulikuwa kuna pilau party au pilau day. Yeye ni katika mashehe ambao wamejivika kuwaweka Waislamu katika himaya yao, wawe wanawafuata, alafu atoa fatwa za hivi, kisha katika sehemu kama ile ambayo hakuna mtu ambaye atakanusha uharamu wa sehemu kama ile. Yaliyokuwa yanafanyika pale yajulikana, wanaokaa Mwanga walikuwa wanasikia. Sasa hawa ni viongozi wa dini ambao wamekaa wanawalingania watu, ndio wale ambao Mtume akasema duatu ila abwabi jahannam. Hawa ndio watu wanaowalingania watu katika milango ya moto, nyadham billah. Watu wa sampuli hii, fandhuru amman taakhudhuna dinakum. We Muislamu, we muumini, angalia ni kwa nani unayechukua dini yako.
Ni nani umemwamini? Ufungue masikio yako, ukae chini, umsikilize anachokisema. Ana ushahidi? Kuna aya inayomsapoti maneno yake? Kuna hadithi inayofungamana naye? Kuna maneno ya wanawachuoni yanayemuunga mkono? Au anazungumza kugusa hisia za watu ili apendwe katika jamii, aonekane ni mbora, aonekane ni mzuri? Lakini tusisahau kwamba Allah mtukufu asema, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Huu ni ujumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni ujumbe kwa umma wake wote. Allah anamwambia Mtume, hawatakuwa radhi nawe Mayahudi na Manaswara mpaka ufate mila zao. Sio bimujarradi kalam kwamba unasema tu ili wakupende. Aa. Na ukiona inafikia hatua wanakusifia, maanake wewe tayari. Yaani ukiona anakuridhia kafiri, Yahudi au Naswara kakuridhia, jiweke katika question mark, kiulizo, tayari umeshafata, umeshaingia kwenye shimo la mburukenge, ambapo Mtume anasema Muislamu haumi mara mbili. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum. Hili ni jukumu la kila Muislamu. Ndio maana katika vigawanyo vya ilmu wanawachuoni wamevigawa kwamba kuna ilmu ambayo ni faradhu ain na faradhu kifaya. Kila Muislamu yatakikana ajifunze, kila Muislamu atakikana aelimike, uwe na dhana ambazo zitakufanya wewe kupambanuka kati yako na asiyekuwa Muislamu, ambapo makundi haya mawili, Mayahudi na Manaswara na Waislamu, makundi matatu haya Allah kayapa sifa zao. Sifa ya kundi la kwanza ni la waumini, ambalo hawa wamesoma na wakafanyia kazi walioyasoma, yani wamefahamu vitu wakafanyia kazi. Kuna jikundi la pili ambalo wao ni Manaswara, Mayahudi, wao wamesoma lakini hawakufanyia kazi kile ambacho wamekisoma, ambao ni sifa ambayo ni madhmum. Na kundi la tatu ni la Manaswara ambao wao wafanyia kazi jambo bila ilmu. Haya yote makundi mawili Allah kayasema vibaya, isipokuwa kundi moja ambao ni la Waislamu. Ndio maana katika kila nyanja Waislamu wakati kwa wakati, baina ya ghulu wal jafa, hawachupi mipaka wala hawapunguzi, ndio Waislamu. Ndio Allah akasema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas, sisi tumekujalieni nyie kuwa ni umma wakati kwa kati, baina ya kuchupa mipaka na kupunguza. Sasa kila Muislamu, hii ilmu ambayo ni faradhu ain, lazima kwa kila Muislamu mmoja mmoja ajifunze. Ujifunze dini yako, ujifunze yani Uislamu ni nini, umjue Mola aliyekuumba wewe na anataka nini, umjue mtume wako ambao ndo katumwa kwao kuelekeza wewe. Kila mtu. Alafu kuna zile ilmu ambayo ni faradhu kifaya, ambazo hizo zinawatosheleza wachache sasa katika watu watoke wakasome, wao wanajua mambo ya mirathi. Sio lazima kila mtu ajue kugawa mirathi, sio lazima kila mtu ajue tajwidi, lakini kuna mambo yale ya muhimu kwamba hiki nikikifanya natoka kwenye Uislamu, nikifanya hivi nabaki. Lazima kila mtu ajue, wasije mfano wa watu wa namna hii, wakina Shekhe Uwesu mfano wao, sababu huyu anafahamika na lazima tumtaje. Anafahamika kwamba huyu ni katika watu ambao ni walinganizi wa muda mrefu sana. Amesoma wapi?
Tuipime ilmu yake na yale ambayo anayatolea fatwa, ambayo hata katika miji yetu mambo ya uruf yalikuwa yanafahamika kwamba hilo jambo linafahamika kwa kila Muislamu kwamba Mkristo akikuletea chakula cha Krismasi hamna kula, isipokuwa wachache ambao walikuwa na dhaifu min imanihim, wao wakawa ima wanakula kwa kujificha au wanachukua kile chakula wanapeleka wanapojua wao, lakini iliko hivyo kwamba hili jambo halifai. Lakini kwa sababu Waislamu wengi sasa wamejiweka nyuma na dini yao, hawataki kushughulikia dini, wanasubiri fatawa kama hizi. Yaani kuna baadhi ya watu Allah waongoze, anasubiri mtu tu atakayemhalalishia jambo fulani, alafu hiyo ni hoja kwake. Sasa unakuta Muislamu unachukua simu yako ile clip ile na unaisambaza kwa watu, unamsaidia mtu kutoa fatwa. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum aquli qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Fausikum maratan thaniya bitaqwa Allah tabaraka wa taala fa innahu laqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni kwa mara ya pili kuna swala zima la kumcha Allah subhana, kwani amefaulu ile atakayemcha Allah mtukufu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa imani ya mtu, miongoni mwa sababu za kupimwa imani yako wewe Muislamu ni kutokana na wivu wako na dini yako, wivu wako kwa mtume wako, wivu wako kwa Mola aliyekuumba. Wengi katika sisi akitukanwa Allah mtu ana habari, akitukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala la yubali shay'a, ikitukana Uislamu hakuna, wewe endelea na mambo yako. Mguse baba yake, mguse mama yake, mguse mke wake, ndio utajua namna mtu alivyokuwa na nguvu, namna mtu alivyokuwa na hasira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikamiliki imani ya mtu, haitakuwa imani kamili ya mtu mpaka yeye mtume awe anampendeza huyo mtu zaidi, awe ni bora zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni bora zaidi kuliko baba yake, mzazi wake, yani wazazi wake, kuliko watoto, kuliko watu wote. Huyu ni Mtume alayhi salam. Hapa bado kuna dini ya Allah, Uislamu, bado kuna yeye mwenyewe aliyemuumba Mtume Allah tabaraka wa taala, ambapo tumekosa kuwa na wivu kiasi kwamba anatukanwa Allah, anatukanwa Allah, Allah ambaye amemuumba Isa alayhi salam na mama yake na watu wote. Huyu Allah anatukanwa. Alafu baadhi yetu na Uislamu wetu huu ambao wa kujipachika, mimi Abdallah bwana, na majina mazuri, baba yangu anaitwa Ali, babu yangu anaitwa Siddiq, babu yake na babu yangu anaitwa fulani, majina mazuri mazuri, baba yangu alikuwa ni shekhe. Halafu Huyo huyo na Uislamu wake huo wa kujipa, anapokashifiwa Allah tabaraka wa taala, yeye afurahi. Safi sana bwana. Mr. John, Merry Christmas. Kwa furaha gani uliyokuwa nayo? Yaani kipi ambacho kimekufurahisha mpaka kumpongeza huyu ambaye hii siku hii yeye afanya sherehe, afurahia? Anafurahia nini? Kila mtu hapa anajua. Hakuna katika sisi ambao hajui Krismasi ni nini. Hakuna Muislamu ambaye hajui Krismasi ni nini. Kwamba Krismasi ni sikukuu ya Wakristo, ndiyo inasherehekewa kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye hajui. Kisha wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu au mtoto wa Mungu. Wewe na mashehe wako hao wa kutunga, wewe unakuwa ni mfanyia matendo au kauli, mfanyia kazi kauli za shekhe na shekhe wako, ambao pia shekhe ni kiongozi wa waumini, kiongozi wa Waislamu katika mji wa Kigoma, anajulikana. Yeye anatoa fatwa. Kwani Allah akiwa amezaa, kazaliwa mtoto wa Mungu, kwani kuna shida gani bwana? Akileta chakula unakula, hamna shida. Huku Mola wetu huku anatuambia sura ambayo kila mtu anaijua hapa, Suratul Ikhlas, Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema we Mtume, Allah ni huyu mmoja. Allah ndiye anayekusudiwa, hakuzaa, hakuzaliwa, hafananishwi na chochote. Kina Paulo wao wanasherehekea sasa amezaa. Wewe unayesema hakuzaa wala hakuzaliwa, unakuja kumpongeza huyu anayesema Mola wako wewe amezaa. Au nyewe mnafikiri kwamba akisema mtoto wa Mungu mnafikiri Mungu gani? Kwani kuna Mungu wangapi? Allah si mmoja? Au kuna mtu ambaye anaitikadi kwamba Mungu wako wengi? Kwa hiyo wala na Mungu wao ni sawa wakifanya sherehe ya mtoto wa Mungu wao. Kuna mtu anaitakidi hivyo? Kila Muislamu anaitakidi kwamba Allah ni mmoja. Sasa ukisema mtoto wa Mungu ndio huyu, kwani Qur'ani inasemaje? Allah mtukufu asemaje? Au hamsomi Qur'ani? Haya, hamsomi, hamsikii mashehe wakisoma haya. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, hao manaswara hao wasema Allah ana mtoto, mwingi wa rehma ana mtoto. Allah waambia laqad ji'tum shay'an idda, mekuja jambo la ajabu kabisa. Jambo gani hilo mnakuja nalo kwamba Allah ana mtoto? Jambo ambalo takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ard watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Ukisema maneno hayo mbingu inakaribia kuchanika, ichanike kwa hasira kwa sababu ya maneno haya. Ardhi inataka kupasuka pasuka, milima hii yote tunaiona hii isambae iwe mchangalawe tu. An da'u lirrahmani walada, kwa maneno yao tu kudai kwamba Allah na mtoto, maneno yao haya. Haya, wewe una furaha gani kwamba ufurahie na ukampongeza yule anayesema Allah ana mtoto, ukampe congratulations, hongera bana, Mungu wenu amezaliwa, au mtoto wa Mungu wenu amezaliwa. Una furaha gani Muislamu? Hii ndiyo imani yako, yaani imani ambayo umeiridhika kuwa nayo, dini ambayo umeridhika uwe ndo iwe ndo dini yako, ndio inakuambia hivyo. Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wamekufuru wale wanaosema kwamba Allah ni Masih Isa. Pia Pia Allah anasema kule kumwambia Nabii Isa alayhi salam, a anta qulta linnas ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. We Isa, wewe ndio uliwaambia watu wanifanye mimi, wakufanye wewe na mama yako kuwa ni miungu miwili kinyume na Allah. Si watu hapa wanamfanya Allah kwamba Mungu Mariam mama yake na Mungu, na Isa ndio Mungu mwenyewe na utatu mtakatifu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wanaosema Allah ni mmoja katika utatu au ni utatu katika utatu. Allah ni utatu katika utatu. Wamekufuru. Sa, siku ya kufuru zao za kufurahia wanavyomkufuru Allah, wapika chakula wakuletea wewe Muislamu, karibu bwana, tufurahi pamoja bwana, si Mungu wetu amezaa leo, amepata mtoto ambaye ndio huyu Yesu tunamsherekea. Muislamu na wewe unachukua chakula unakiweka katika mdomo wako, tumbo limeshiba kwa furaha uliyokuwa nayo, kwa kuridhika ulivyoridhika. Hebu jipime hiyo imani yako uliyokuwa nayo hiyo na hayo matendo unayoyafanya. Vuta picha kama ungekuwa hayo maneno yako hayo au matendo yako hayo unayafanya mbele ya Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, angekufanya nini? Yaani wewe tayari ushakubali wewe ni Muislamu, alafu unasema haya maneno kama haya mbele ya Umar. Lakini huku tunaambiana mpaka Waislamu, Muislamu kwa Muislamu anamwambia Muislamu mwenzake Merry Christmas, Muislamu, Happy New Year. Nani kakufundisha ya akhi? Hata ule mwaka ambao ndio wa nani Hijiria, mwaka ambao ndio mwaka wa Kiislamu ukifika, hakunaga mambo ya kupeana congratulation kwamba mnapongezana. Hakuna mambo kama haya katika Uislamu. Inakuwaje hii ambayo haikuhusu kabisa? Unachukua wewe na unajichukua wewe na familia yako, mnaenda Pilau Day hapo kusherehekea pamoja na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao hizo na yale wanayoyaabudu kinyume na Allah, waridhika kabisa. Sasa hiki ndio kizazi cha wanaitwa Gen Z. Wao hawa Gen Z na wale waliokuwa kabla na wao wafuata akili za hawa, yaani watu wazima na wenyewe kufanya matendo kama haya ya kina Gen Z inakuwa ni jambo la ajabu, sababu hichi kizazi kama kimerogwa na aliyekiroga ameshajifia zake. Unaweza kaongea neno hapa linaingia hapa, akivuka tu hapo kwenye huu mlango huu limetoka, yale nimeacha msitini, haendelea na mambo yake vile vile. Hasa hatuwezi kufaulu kwa namna hiyo. Ndio shekhe wetu Allah muhifadhi Abu Luqman Swaf hafidhahullah akasema hapa, ukikomeshwa na Qur'ani na hadithi, akarejea mara tatu, koma koma koma, ukome. Wewe ni nani? Yaani Qur'ani inakukataza, hadithi zinakukataza, wanawachuoni wanakukataza, wewe unasema nafanya. Wewe ni dini gani shekhe? Chukua dini nyingine. Hii dini yetu ni ya kuambiana. Ndio maana hapa mtu akikosea anaambiwa, anatajwa mpaka jina, kwa sababu watu watamfuata katika upotofu wake. Fulani amepinda, fulani anapotosha watu, Shekhe Uwesu apotosha watu, anawadanganya Waislamu kwa kurubuniwa na vipesa anavyopewa huko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil